Kasoso, nikamwambia mimi nimekaa Mpapa, akasema sina taarifa kama Condesta anakuja. Nikasema mwamba wa jimbo hili, mwamba wa jimbo hili anakuja. Boda boda we! Mwamba wa mwamba we! Hata vyura vyura waruke, lakini mwamba yupo. Boda boda wakasema tutaungana na wewe mheshimiwa diwani pamoja na KK katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kamsamba na viongozi wa ODC wenye viti wa vijiji wote tuko nao hapa. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa George Kasoso. Nikasema nakuja kukusalimia. Akaniambia mwamba njoo, makamu mwenyekiti wa halmashauri.
Mama Samia oye! Mama Samia oye! Vijana oye! Mpapa oye! Kamsamba oye! Tarafa ya Kamsamba, tukiwa hapa kwenye kata hii ya Mpapa na tunaelekea kule Kamsamba. Kwanza ninawashukuru sana kwa mapokezi haya mazito na mazuri kwa usiku huu.
Haya ni madogo, kesho atakuwa mengi.
Waheshimiwa madiwani wote wa kata hizi mbili za jirani, tunawashukuru sana. Vijana wenzangu wote mliokusanyika hapa usiku, tunawashukuru sana.
Na mimi mtoto.
Na Mheshimiwa diwani amesema vijana wa Mpapa watatusindikiza jioni ya leo. Tumechinja ng'ombe kule, tunawakaribisha vijana, twendeni tukale.
Jamani, kwa msasi mdeke.
Lakini na hata kesho tutakapokuwepo hapo Kamsamba ni kuelezea tu yale ambayo tumeyafanya.
Yeah.
Tunawashukuru sana kwa mapokezi haya.
Mama, haya ni madogo.
Tunashukuru sana kwa kuendelea kukaa usiku mpaka sasa kwa ajili ya kuendelea kutusubiri.
Hilo usiogope, mbona hujalala?
Asanteni sana
Asante mama.
kwa yale ambayo mmeyaongea kuhusiana na bei za ufuta kuwa chini.
Mimi mwenyewe nikiwapo mkulima namba moja.
Mimi naomba niwaambie, mmefahamu kwamba muda wote na wakati wote nimekuwa ni mtetezi wenu wa majira yote na nyakati zote.
Kweli mama, kweli.
Mwaka jana kipindi wakati mnauza stakabadhi ghalani, walikuwa wamezuia soko la Ulia. Hata kama mtu ulikuwa unataka uuze kilo moja, kilo mbili, ilibidi mpaka upeleke ghalani kule Kamsamba.
Kweli mama.
Nilipita hapa na viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Kilimo, tukatoa wasaa kumuomba mkulima akiwa na chochote kidogo anaruhusiwa kuuza kwenye soko Ulia, na mwingine anaruhusiwa kwenda kuuza kwenye stakabadhi ghala. Na hilo la bei, kwa sababu bei haipangwi hapa kwetu tu Mpapa wala kwenye kata yetu ya Kamsamba peke yake, Momba peke yake, inakuwa ni bei ya dunia. Na mimi niseme nimelibeba, na kwa kuwa sasa hivi nimetoka bungeni, vikao vya bajeti vinaendelea, nitaenda kuliwasilisha kwa waziri mwenye dhamana na kwa serikali kwamba wananchi wangu ambao wameniagiza kama mtumishi wao kuja bungeni wanasema kwamba bei ya ufuta ambao wamelima kwa jasho na mateso iko chini. Mkakati wa serikali wa kumsaidia mkulima ili asiumie ni upi?
Jasho la mgongo lilimwagika.
Na kwa wale ambao mnafuatilia televisheni, majibu ya serikali mtayasikia.
Yeah. Sawa.
Mimi kama kijana mwenzenu, wazee wenzangu ambao ni watu wazima, wazazi wangu, jambo hili nimelibeba kwa umuhimu wake na kwa ukuu wake.
Mimi China chepa.
Nitaenda kulipeleka bungeni, nitaenda kulipeleka serikalini, nitalipeleka kwa serikali ya Dr.
Asante mama.
Samia Hassan Suluhu ambao ni serikali sikivu kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wanyonge ambao wanalima kwa shida.
Asante mama.
Niwaombe tuendelee kuwa wavumilivu. Mimi kama mtoto wenu, mtumishi wenu, ili nitalibeba kwa umuhimu wake, na niendelee kuwapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya kwa kuendelea kulima zao hili bila kukata tamaa, kwa sababu jinsi mnavyolima sana ndivyo mnavyowezesha halmashauri yetu kupata mapato.
Yao. Ya, uchungu wa jembe, uchungu wa jembe hatukusoma.
Ninawashukuru sana.
Asante
Mheshimiwa Diwani, nimekutafuta sana, nimekutumia ujumbe. Kesho asubuhi nitapita hapa kumsalimia chifu pamoja.
mama. Kawaida.
Na baraza lake la wazee, naomba ufikishe salamu, tutakujulisha tutafika, tumekutafuta tutakapokuwa pia tunaenda na Bwana Mpapa. Nina